Mkoa wa Tabora Bwana Paul Chacha ameonyesha kuchukizwa na kiwango cha chini cha ujenzi wa hospitali halmashauri ya wilaya ya Sikonge iliyokutwa na matundu makubwa kwenye sakafu na nyufa katika kuta za hospitali hiyo licha ya kujengwa katika kipindi kisichozidi miaka 7 kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 3, hali inayohatarisha usalama wa wahudumu wa afya na wagonjwa wao. Kutoka Sikonge Tabora, Apollo Benjamin anaripoti.
Hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Sikonge ni moja ya hospitali 67 zilizoanza kujengwa na serikali katika halmashauri kwa lengo la kufikisha huduma ya afya kwa wananchi hususa wanaoishi pembezoni mwa miji. Na hapa ITV inafika katika hospitali hiyo na kushuhudia nyufa na matundu hayo hatarishi kwa usalama wa watu, hali iliyomfanya mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Paul Chacha kutaka kujua kwa nini hospitali hiyo imejengwa chini ya kiwango.
Si jengo la dharura, maana yake ambulance italeta mgonjwa itapanda mpaka hapa, sio? Sasa ni nini hichi?
Kwenye maungio ya zege kuna changamoto ilitokea wa kuunganisha vizuri kutoka kwenye beam kuja kwenye nanili kwenye gutter system yenyewe.
Kuna marekebisho mengi ambayo walituambia na gharama zake pia tunazifahamu. Kwa hiyo tunasubiri uwezeshaji wa kifedha kama walivyotuahidi wenzetu wa TAMISEMI watatuwezesha ili tufanye hayo marekebisho.
Engineer anakuja anakagua mpaka mnamlipa, sijui anatoa certificate whatever, mnamlipa, maana yake mmejiridhisha. Sasa leo mnatuambia kwamba TAMISEMI waje walete, sijui muandike andiko, muambie kwamba tulijenga pamebomoka, kwa hiyo tunaomba tulipe.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Sikonge Bwana Cornel Magembe na mhandisi ujenzi wa mkoa wa Tabora Mhandisi Faustini Tarai wanaelezea namna walivyoishauri halmashauri juu ya ujenzi huo pasi na mafanikio.
Sehemu zote hata hizo kwenye gata tuliwaelekeza nini cha kufanya. Amesema engineer hapa kwenye hayo maungio, lakini changamoto pia ni slope. Inatakiwa kuwa na slope ambayo inaruhusu maji yatoke kwenye hizo down pipe, lakini kuna wakati haziruhusu maji kupita.
Kwa hiyo mimi nafikiri labda mkurugenzi ndiye atuambie kwamba haya ambayo huwa yanaonwa na kushauriwa huwa anaamini kwamba ameshauriwa sahihi atekeleze ama hapana.
Akitoa maelekezo ya serikali, mkuu wa mkoa wa Tabora Bwana Paul Chacha anasema,
Naomba nikirudi hapa nikute imetekelezeka. Na nasikia unasafiri sana, sijui unaendaga wapi. Takuja kukamatia huko huko uliko. Ipo siku. Naomba tukirudi hapa tusije tukakuta yote haya tuliyopita. Haya tusikute.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, askofu wa makanisa ya Methodist Tanzania Askofu Joseph Bundala amekutwa amejinyonga katika ofisi za kanisa hilo lililopo mtaa wa Sulungai Meriwa, kata Ipagala, jijini Dodoma, huku ikidaiwa kabla ya kuchukua uamuzi huo marehemu aliacha ujumbe wa kuwa amechukua uamuzi huo kutokana na madeni pamoja na yeye kudai. Mwanahabari wetu Ezekiel Mtonyole anaripoti.
Akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa wa Sulungai Meriwa jijini Dodoma, Bwana Gervas Lugunyale anaeleza jinsi alivyopata taarifa za tukio hilo.
Jana nimepigiwa simu na mchungaji wa hapa kwamba mwenyekiti, tunaomba uwahi haraka sana uje tusaidie kuchunguza, tumemkuta baba yetu askofu amejinyonga ndani. Nikakimbia nikaja hapa, lakini nimepiga simu kwa ajili ya usalama, polisi kuja kutusaidia. Niliingia ndani. Bahati nzuri nilipoingia ndani kweli nilimkuta baba askofu ameshajichukulia maamuzi ya kujinyonga na ameshakwisha fariki. Na baada ya ukaguzi, wakati askari wanakuja, lakini pia pale nilikuta mezani kuna waraka ameuandika yeye mwenyewe. In short ni kwamba kuna madai anadai na kuna madai naye anadaiwa.
Kwa upande wake, askofu wa kanisa hilo jimbo la Dar es Salaam, Askofu Allen Siso, na baadhi ya majirani na watu wanaomfahamu marehemu wanasema.
Jana tuliwasiliana kwa sababu tulikuwa na program ya kesho kwenda kufungua kanisa ambalo tumejenga kule Mpwapwa. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza habari ya ratiba ya kwenda Mpwapwa. Ilipofika saa 8 mawasiliano yetu yalikatika na hatukuongea tena mpaka nilipopewa habari ya kifo chake.
Kwanza yeye alikuwa kiongozi ambaye tulikuwa tunamtegemea kupata ushauri, kupata mambo mazuri, watu tunakimbia kwa viongozi kama hawa hapa. Sasa kama yeye mwenyewe ndio anaanzisha hapa, sijui itakuwa.
Kutoka kule kufika hapa nakutana na hii sintofahamu kusikia anayoyasikia sasa. Nimesikia bwana kuna mchungaji amejinyonga. Kwa hiyo nimeshtuka, ndio kama vinavyonikuta hapa, yani mwenyewe nisielewi, nashangaa kwa kweli. Yaani mpaka sasa hivi tu, yani moyo wenyewe kwanza hauko sawa yani. Yaani hata amani yenyewe imeshatoweka yani kwa sababu
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi Aliklaus Mtalemwa anasema.
Na miaka 55, mkazi wa Ihumwa jijini Dodoma. Tukio hili limegundulika mnamo tarehe 16 mwezi huu wa 5 mwaka huu majira ya saa 1 usiku katika mtaa wa Meliwa Dodoma. Ujumbe alioacha ndio unasema kwamba ana migogoro na madeni. Hakusema kwamba anadai shilingi ngapi au anamdai nani. Kwa hiyo ujumbe ulieleza kwamba ana mgogoro na madeni ambayo yanasababishwa na umiliki wa shule binafsi.
Kutoka hapa nyumbani kwa marehemu Ihumwa jijini Dodoma, Ezekiel Mtonyole, ITV.
Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete amesema ili kuendelea kuwepo kwa utandawazi wenye usawa ni lazima kuwepo kwa mikakati itakayoimarisha utendaji na unaoambatana na utaalam katika uongozi thabiti, kwani utasaidia ukuaji wa uchumi. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Kikwete ametoa kauli hiyo wakati wa mahafali ya 7 ya chuo cha uongozi yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Ukiacha kwamba governance yenyewe, globalization yenyewe, utandawazi wenyewe ukiwa una matatizo mengi, kwa maana kwamba unaelemea nchi zinazonufaika ni yale mataifa makubwa kiuchumi yananufaika, mataifa ya madogo ya kiuchumi yananufaiki. Kwa hiyo hiyo ndio kwa mjadala mkubwa pale, ni namna gani tutafanya hali hii itabadilika ili utandawazi uweze kunufaisha dunia nzima, mataifa yote sawia, kwamba hata na sisi mataifa madogo haya yanapoingia kwenye mfumo wa utandawazi, na sisi tunanufaika kwa kile kiasi chetu tunachochangia. Hiyo ndio ikawa mjadala. Baada ya pale ikakubali kwa bwana, lazima tutengeneze sasa uanzishwe mchakato wa kulitazama jambo hili kwa undani.
Akizungumza faida zitokanazo na uwepo wa mafunzo ya uongozi, mwenyekiti wa bodi ya chuo cha uongozi Balozi Ombeni Sefue amesema uwajibikaji na umahiri wa kazi umekuwa ukiongezeka kwa wafanyakazi waliopata mafunzo ya uongozi ukilinganisha na wale ambao hawajapata mafunzo kama hayo.
Kwa mfano, umesikia hapa inazungumzwa namna ya kukaa na watu, kuongoza watu. Sababu uongozi nini? Uongozi lazima wao watu wanakufuata. Kama hakuna anayekufuata, wewe sio kiongozi. Utaonyesha ubabe tu kwa sababu ya cheo. Lakini watu wakikaa pembeni sasa, huyu bwana sio ataondolewa lini? Lakini kama wewe ni kiongozi, yani hata leo ukisikia rais amemhamisha, watu wanasema bwana rais turudishie yule. Kwa hiyo tunaandaa watu wawe hivyo.
Katika kupata mafunzo ya uongozi, tunaamini kwamba tutakuwa tunashiriki kikamilifu katika masuala ya utawala bora, tutaleta chachu katika maendeleo. Yale tuliojifunza tutaenda kuimpact kwenye society mahali popote ambapo tunafanya kazi. Kwa hiyo ni jambo la msingi, na hii inaenda kwa wale wote ambao wanaona wako kwenye nafasi ya kuongoza, nafasi ya kutumikia wengine.
Mafunzo haya ni muhimu sana kwa viongozi wanawake kuwawezesha kutekeleza majukumu yao sawasawa, na vile vile kuwawezesha wanawake ambao ni viongozi waweze kuwa viongozi thabiti. Kama tunavyotambua, viongozi wanawake ni viongozi ambao wanaweza kulijenga taifa hili.
Wavuvi zaidi ya 100 wilayani Bahi mkoani Dodoma kutoka mikoa mbalimbali nchini wanaofanya shughuli za kuvua samaki katika bwawa la Sulungai Forodha ya Nagulo Bahi wamekosa makazi na kulala nje kwa zaidi ya siku 3 baada ya kuanza kuvunja makazi yao ya muda yaliyokuwa pembezoni mwa bwawa hilo kama ilivyoamuriwa na serikali ya wilaya. Kutoka Dodoma, Agnes Nyamaro na ripoti.
Ni takriban siku 5 pekee tangu ITV kuripoti habari ya wavuvi hao kuiomba serikali kutovunja mabanda yao, na hapa wanaeleza magumu wanayopitia kutokana na tukio hilo.
Kweli watu tumevunjiwa mabanda yetu na wengi tumekuwa wahanga. Mabanda yote wametoka, mabanda yamevunjiwa, watu wana familia, watu wana watoto, hawajui watalala wapi watoto, hawajui watoto wataishi vipi. Kama ni kweli serikali itaamua kutufanyia hivyo, tafsiri yake ni kwamba tutashindwa kuwapeleka watoto. Watu wengi wamekosa makazi, watu wengi wamekosa makazi na hawajui watakaa wapi.
Mwisho wa siku unakuja kupata taarifa kwamba bwawa linafunguliwa tarehe 1, watu wanatakiwa kwamba waje wavunje mabanda yao ili waendelee kufanyaje, Usubiri mpaka ile tarehe ambayo watakao kuja kufungua ili tuendelee kufanya ujenzi mwingine. Napata athari kama hizi, nimevunja banda. Mwisho wa siku nalala mazingira kama haya. Na kuomba kama we Mama Samia, unajua wanawake tunapambana ili tuondokane na dhahama ya mambo yasiyokuwa salama. Tusaidie Mama Samia, tumepata maafa, tumepata hatujui kwamba tutapata hela wapi ya kuendelea kujenga. Tunabomoa leo afu tunaamua kwamba tujenge. Tunaomba tusaidie Mama Samia, hatuelewi tunaenda wapi, nani atakayetusaidia?
Hali hiyo inamfanya mbunge wa jimbo la Bahi Mheshimiwa Kenneth Nollo kufika katika eneo hilo, na hapa anasema.
Nimejionea kwa dhati kabisa, sababu ya kuvunja hapa haipo, na mtu avunje mwenyewe tena ajenge mwenyewe. Wiki mbili vunja, wiki inayokuja jenga. Jambo hili na mimi nitalifikisha, lakini nitaomba sana wilaya yetu kwenye serikali ya wilaya kwamba hapana, hapa hebu tutumieni busara, busara na hekima hapa itumike. Hakuna tunayemkomoa, hatukomoani hapa. Ambacho tunatakiwa tufanye hapa, na mimi naiomba serikali tufanye zoezi la utambuzi. Kibanda hiki hapa tukipe namba na tuseme ni nani mmiliki.
Kutoka hapa katika kambi ya Nagulubahi iliyopo wilayani Bahi mkoani Dodoma ulipofanyikia mkutano huu wa hadhara, mimi ni Agnes Nyamaru wa ITV.
Serikali imesema ipo katika hatua za mwisho za kutatua mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 7 baina ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na baadhi ya wananchi wa kata ya Shibula wilayani Ilemela mkoani Mwanza wanaodaiwa kuvamia na kuishi katika sehemu ya maeneo ya uwanja wa ndege wa Mwanza. Kutoka Mwanza, Wellington Masela na ripoti.
Akizungumza kuhusu mgogoro huo baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Said Mtanda kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza, meneja wa uwanja huo Bwana Musa Mchola amesema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda pale juu kwenye ile milima, mtu akisimama maanga yako yote ya kijeshi anaona, facility zote anaziona. Sasa possibility yetu kwenye viwanja vya ndege sisi, ukisoma Airport Security Program chapter 6 6.4 inazungumzia background check. Wale wananchi walivyo, ule mlima wa Nyamilolelo uko hapa, wale wananchi wako katikati, afu kiwanja chako kiko chini. Wale wanajeshi tunaamini wamefanyiwa background check. Hawa wananchi nani anawafanyia? Kwa hiyo wakati ndege iko low altitude ni mostly likely hizi ndege zinaweza zikapigwa, na itakuwa bahati mbaya sana kama hizi ndege zitapigwa kwetu.
Akieleza juu ya mipango ya serikali kutatua changamoto hiyo inayotajwa kukwamisha baadhi ya shughuli za uendeshaji katika uwanja huo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Said Mtanda pamoja na mambo mengine amesema.
Serikali itashughulikia mgogoro ambao uliopo na tayari hatua zimeshachukuliwa, lakini sasa ni kufikia uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo Wizara ya Ardhi kwa kushirikiana na ofisi yangu tutahakikisha kwamba swala hili limefikia mwisho ili hapa uwanja wa ndege wa Mwanza tuendeleze yale malengo ambayo serikali inayakusudia. Ni kiwanja cha ndege kizuri, kinatoa pia huduma nzuri. Kwa hiyo niwapongezeni watendaji wote wa kiwanja hiki cha ndege.
Katika hatua nyingine, Bwana Mtanda amesema serikali inafuatilia kwa ukaribu sababu za ndege za mizigo kupunguza kazi katika uwanja huo.
Nitakutana na watu wa viwanja vya ndege, lakini pia nikutane na wenzetu wa Air Tanzania tujue kwa nini ndege za mizigo zinapunguza kasi. Kama kuna changamoto ambayo inaweza kushughulikiwa ndani ya mkoa, tuishughulikie. Kama ni changamoto ambayo wizara husika tuweze kuzungumza nao ili kasi ya ndege za mizigo na abiria iwe ya kutosha. Mzunguko ukiwa mkubwa hapa, wageni kuja na kuondoka, wa ndani na wa kimataifa, ndiyo uchumi wa Mwanza utaimarika.
Serikali ya Canada kwa kushirikiana na Tanzania wakishirikisha sekta binafsi yakiwemo mashirika ya kimataifa zaidi ya matatu yanayofanya kazi za kijamii chini ya usimamizi wa shirika la kimataifa la CARE linalojishughulisha na masuala ya kupunguza umasikini hapa nchini zimezindua mradi wa mabadiliko ya tabia nchi utakaohusisha kilimo cha miti ya matunda ambao unatekelezwa kwa miaka 6 Katika mikoa mitatu Mbeya, Njombe na Iringa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 30 zilizotolewa kama msaada kwa ufadhili wa serikali ya Canada. Kutoka Mkuranga mkoani Pwani, Fortuna Selemani anaripoti.
Msaada huo unalenga kusaidia jamii hasa wanawake na vijana katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kusimamia maliasili na rasilimali zilizopo Mto Ruaha Mkuu kupitia ufadhili wa mradi wa Global Affairs Canada, ambapo waziri wa maendeleo ya kimataifa wa Canada Mheshimiwa Ahmed Hussen akiwa wilayani Mkuranga amesema.
Is part of Canada's $5.3 billion commitment to international efforts to fight climate change.
Nchi ya Canada imeahidi kiasi cha dola bilioni 5.3 kwa ajili ya kusaidia juhudi za kukabiliana na hali ya hewa duniani kote.
A commitment through whereby Canada will provide non-governmental organizations, governments like the Republic of Tanzania, the United Republic of Tanzania, scientists and community members
Kiasi hicho cha dola na kinachotolewa na serikali ya Canada ni moja ya mikakati ya kimataifa pamoja na nchi hiyo kusaidia juhudi za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayoikumba dunia kwa sasa.
all over the world in order to protect nature, to protect biodiversity, to fight plastic pollution, and to mitigate and adapt against climate change.
Mradi huu utawapa nafasi wanawake kwa kutambua umuhimu wa nafasi yao katika jamii ya Kitanzania, ikiwemo utafutaji wa chakula na malazi.
Naye naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa David Silinde amesema watafuatilia matumizi ya fedha zilizotolewa kutekeleza mradi huo.
Sisi kama wizara tumepokea, na bahati nzuri fedha hizi ni kama msaada, is a grant, sio mkopo. Na utekelezaji wake kama serikali tutaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba lile lengo lililopangwa ama jinsi walivyokusudia inafanyika kama ambavyo wenzetu wanataka iwe, kwa sababu ndicho ambacho kinahitajika kwa sasa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge amesema msaada huo umeenda sambamba na matarajio ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwekeza katika kilimo na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa tumemweleza kwamba nchi yetu tumefurahi, lakini tumemweleza jitihada kubwa inayofanya Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ameshaanza jitihada hizi. Tumemweleza kuna swala la mkakati wa Tanzania kulisha Afrika, Tanzania kulisha dunia. Tukamwambia pia tuna Building a Better Tomorrow BBT, mradi ambao unahusisha vijana wetu ambao ni wasomi na wananchi kwa ajili ya kuwa na kilimo cha kisasa, na tukamwambia sisi tunazingatia zaidi kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo kuanzia hatua ya mwanzo kuweza mpaka itakapopata masoko.
Wanawake wengi wanalima na ukilinganisha na wanaume, wanawake ni majority, lakini changamoto tunayoipata ni kutekea watoto wakati tunalima, lakini pia mambo ya climate change, ni vizuri kupata mafunzo mazuri ili kuelewa ni jinsi gani tunaweza tukaelewa climate change.
Wakazi wa mkoa wa Katavi wanaozunguka vyanzo vyote vya bonde Dodo la mto Katuma wametakiwa kuacha shughuli za uharibifu wa mazingira ili kurejesha uoto wa asili, kutunza vyanzo vya maji na bayoanuai kwa manufaa ya viumbe hai wote wakiwemo binadamu, wanyama na wadudu, hali itakayosaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph anaripoti.
Wito huo umetolewa na Dr. Damas Mapunda ambaye ni msimamizi wa mradi wa urejeshaji wa mazingira na hifadhi ya bayoanuai kutoka ofisi ya makamu wa rais.
Kwamba unajua chanzo hiki kiko hapa, kwa hiyo ni rahisi kufanya ufuatiliaji. Kama kuna watu wanapeleka ng'ombe, si mnafuga huko jamani? Sasa vile vyanzo vya maji ambavyo tunavitegemea kwa matumizi yetu sisi na kilimo na kadhalika, kama ng'ombe wanaingia, maanake hiyo ni changamoto, hicho chanzo hakitaendelea kuwepo. Tuangalie sasa ni mikakati gani tunaenda kuiweka katika kuhakikisha kwamba vyanzo hivyo na shughuli nyingine ambazo zinatekelezwa mradi tunazitekeleza kwa ufanisi.
Mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Ziwa Rukwa Bi Grace Chitanda amezitaka jumuiya za watumia maji kuongeza usimamizi katika kuzuia uharibifu wa mazingira.
Mabadiliko ya tabia nchi yapo na tunayashuhudia. Kama mwaka huu tumeona wenyewe hali ya mvua katika ulimwengu na maeneo mbalimbali, mafuriko, vimbunga na kila kitu. Lakini kama tutahifadhi vizuri, tutaweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa ngazi ya kata wametaja changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo.
Nakabiliana na mambo mengi, hususan ufugaji ndio naenda kuathiri sana vyanzo vya maji, lakini bado wafugaji wetu tunawapa elimu ya kutosha ili namna ya kuhifadhi mazingira.
Kuelimisha ile jamii, mahususi jamii ya wafugaji, kuelewa umuhimu wa kutumia vyanzo vya maji bila kuingiza mifugo katika vile vyanzo vya maji kwa maendeleo ya baadaye.
Zaidi ya wananchi 60,000 kutoka vijiji vitano katika kata ya Nyarugusu mkoani Geita wameondokana na adha ya kutumia maji yasiyo safi na salama kutoka kwenye mabwawa na visima vya asili baada ya serikali kutoa zaidi ya bilioni 1 kutekeleza ujenzi wa mradi mkubwa wa kusambaza maji wa Nyarugusu ili kumaliza tatizo la upatikanaji wa maji kwa wananchi. Kutoka mkoani Geita, Basilia Elias anaripoti.
Wananchi wa kata Nyarugusu wanasema mradi huo umekuwa mkombozi kwa wananchi waliokuwa wakisafiri umbali mrefu usiku wa manane kutafuta huduma ya maji.
Kwa mradi huu ambao tumepata shilingi bilioni 1 pamoja na milioni 70, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kwanza ni mradi ambao utaenda kuwanusuru wananchi wa kata ya Nyarugusu. Mpaka sasa hivi huu mradi ulishafikia 40%. Tayari mabomba kutoka kwenye visima kwenda kwenye tenki yalishatandazwa, lakini ya kutoka kwenye tenki na kusambaa maeneo ya barabara kubwa yaishasambaa. Lakini pia vituo vya maji safi kwenye taasisi zote za umma ikiwemo shule, kituo cha afya na maeneo mengine ya umma tayari yaishajengwa. Lakini pia huu mradi unaruhusu wananchi pia kuvuta maji kupeleka kwenye nyumba zao. Kwa hiyo ni mradi mzuri, ni mradi ambao utanusuru wananchi, lakini pia baada ya kukamilika, na tunatarajia ukamilike tarehe 30 mwezi wa 6.
Kwa kweli tunashukuru kwa kuletewa mradi huu wa maji ambapo tumekuwa na adha ya maji muda mrefu sana, na hasa mashuleni watoto wetu wamekuwa wakiteseka jinsi ya utumiaji wa vyoo na nini, lakini kwa sasa tutanufaika sana na mradi huu kwa sababu mama anaenda kumtua ndoo mwanamke. Kijiji cha Nyarugusu kwa sasa tutanufaika zaidi kwa mradi huu wa maji. Tumeteseka muda mrefu.
Diwani wa kata Nyarugusu Bwana Swale Juma anasema mradi huu utamtua mama ndoo pamoja na kuziwezesha taasisi za serikali kupata maji safi na salama.
Tenki hili litakaa na nini lita 300,000 special kwa ajili ya kuyaruhusu yasambae mitaani kwa ajili ya matumizi. Lakini hatua ya kwanza sasa hivi wameanza kusambaza pipe, mifereji imeshachimba, wameanza kusambaza pipe kwenye taasisi zetu za serikali. Sijasema binafsi kwa sababu hata mimi sijui kama nitapewa, kwa sababu ina taasisi ya shule pale. Taasisi za serikali zitapewa maji. Hiyo ni hatua ya kwanza.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Geita kimesema upatikanaji wa huduma za maji, afya na elimu katika maeneo yao kinaondolea kero wananchi kutumia muda mrefu kutafuta maji.
Miaka 4 nyuma hatukuwa na maji, leo maji yanatandazwa. Miaka 4 nyuma tulikuwa na sekondari moja kwenye kata ya Nyarugusu, leo tuna sekondari 3. Lakini hiyo kama haitoshi, Mama Samia akatoa shule za mfano kwa nchi nzima, nafikiri ni kila tarafa, lakini kwenu Nyarugusu hiyo shule na nyinyi mnayo, iko kijiji cha Nyarugusu ya zaidi ya milioni 500.
Benki ya NMB kanda ya kati imeanza kutoa mikopo ya vyombo vya usafirishaji kwa madereva bajaji na pikipiki mkoani Morogoro itakayowawezesha kumiliki vyombo vyao wenyewe, jambo ambalo litachangia kuinua uchumi wao. Kutoka mkoani Morogoro, Sifuni Mshana na ripoti.
Akizungumza katika hafla ya utoaji wa elimu mbalimbali ikiwemo bima na mikopo kwa vyama vya wasafirishaji manispaa ya Morogoro, meneja wa benki ya NMB kanda ya kati Bwana Ungandeka Mwakatage amesema
Tumeingia ubia na vile chama cha waendesha pikipiki au na bajaji kwa mkoa wa Morogoro, na tunatoa mikopo pia ya Master Boda Loan, ambayo hii ni mikopo maalum kabisa ya vyombo vya usafirishaji, ambapo mteja wetu anaweza akakopa pikipiki ya miguu miwili, akakopa bajaji au akakopa guta na akaweza kulipa kidogo kidogo kwa kila wiki. Lakini mikopo yetu ya pikipiki ataichukua kwa muda wa mwaka mmoja, na mikopo yetu ya guta pamoja na bajaji tutamkopesha mpaka miaka 2. Na tukumbuke hivi vifaa ambavyo tunamkopesha havina dhamana. Dhamana ni chombo chenyewe husika.
Rasmi tuna changamoto ya kukosekana kwa mikopo nafuu. Bahati nzuri hapa tumepata ujumbe ya watu wa benki, lakini bado Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tuilete kwako hili mikopo nafuu ya kupata pikipiki za kwetu wenyewe na kuachana pikipiki za mikataba. Ipo changamoto ya uwizi wa mapikipiki na kujeruhi madereva wetu. Tunaomba jeshi la polisi kutusaidia katika kudhibiti wimbi hili la wizi. Wakati mwingine Hutokea hadi vifo kutokana na uporwaji wa mapikipiki.
Kwa upande wake, afisa tarafa manispaa ya Morogoro Bwana Winifred Kipako, pamoja na mambo mengine, amesema.
Wengi huwa hatuelewi umuhimu wa bima ya vyombo vya moto kwa sababu hatujakumbwa na majanga, lakini ukikumbwa na majanga, hasa ukisababisha ajali, ndipo utakapofahamu umuhimu wa ile bima. Na wengi amezungumza afande hapa, huwa wanakimbia, ukisababisha ajali anakimbia. Na ukiona mtu anakimbia, ujue kuna mambo mawili, aidha hana bima au hana leseni au vyote hana. Kwa hiyo anajua sina uhalali wa kufanya hii shughuli. Kwa hiyo niwaombe sana tukate bima za vyombo vyetu vya moto, kwa sababu zinatupa ajira na zinatupa pesa, lakini tukate bima ya maisha yetu.
Kwamba kila mmoja atimize wajibu wake, na kwa kufanya hivyo Morogoro yote itakuwa ni salama, kwa maana kuepukana na masuala yote ya ajali. Tunalo wimbi sasa hivi la madereva wengi kuendesha wakiwa wamelewa, ni wengi.
Majengo ya kituo cha afya cha Salawe wilayani Shinyanga yaliyojengwa kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.2 yamelalamikiwa kujengwa kwa zaidi ya miaka 4 bila kukamilika, huku ikidaiwa kuwepo kwa ubadhirifu wa fedha unaosababisha kituo hicho kisikamilike. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana na ripoti.
Yaani kuna vitu vingine vinatendwa mpaka unaangalia machozi yana. Na mimi nataka niwaambie kwamba kilichonileta hapa, niliambiwa kwamba huku kuna 1 point something billion iko mahala haitumiki wala hakuna mwananchi yote anayefaidika nayo. Ndio kitu kimenileta tu hapa.
Ni katika kituo cha afya Salawe wilayani Shinyanga. Mkuu wa mkoa huo Bwana Anamringi Macha anafika kukagua na kushuhudia mapungufu mbalimbali ya miundombinu ikiwemo milango mibovu iliyowekwa kwenye majengo, na hapa anasomewa taarifa ya ujenzi.
Ujenzi wa wodi ya mama na mtoto, jengo la kufulia, nyumba ya mtumishi, jengo la kuhifadhia maiti, jengo la mionzi na vyoo vya nje. Kazi ambazo hazijakamilika kwa sehemu kubwa ni ujenzi wa mifumo ya maji safi na maji taka. Halmashauri ilifanya tathmini ya fedha zinazohitajika kwa ajili ya kukamilisha mradi na kubaini kiasi kinachohitajika ni shilingi milioni 185,122,316.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Salawe wamelalamikia kituo hicho kutokamilika kwa muda mrefu na kutaja changamoto anazopitia pale wagonjwa wanapopewa rufaa, huku mkuu wa wilaya ya Shinyanga Julius Mtatiro akieleza ukweli juu ya hali hiyo.
Naomba kituo hiki kifunguliwe, watu wanahangaika mno, wanahangaika kwa kujifungua, wamama wajawazito kujifungua mpaka wapelekwe wapi kule nani jiwe hapo Nindo, wanahangaika sana yani.
Huu mradi unashangaza na unashangaza kwa sababu vituo vya afya ambavyo vimepewa pesa ya kwanza milioni 500 vinafanya kazi. Kwa hiyo mkuu, ukifika hapa ukakuta kwamba more than 1B imeingia hapa na mradi haufanyi kazi, maanake kuna mambo kadhaa ambayo yametokea, na mojawapo ambayo inaweza ikawa limetokea hapa pia, hata kama hatulioni moja kwa moja, lakini huenda pia pana fedha zimechezewa, kwa sababu more than 1B alafu mradi haufanyi kazi, hiyo ni problem.
Na ndipo mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha akatoa kauli ya serikali
kwamba to start with, twende tukaangalie ile bajeti. Swala la kuangalia kama zile hela zimetumika vizuri na kuachia DC.
Sawa sawa.
Na wewe mhasibu, utoe ushirikiano unatosheleza. Na kama tunahitaji wataalamu wengine wote tutawapata. Waje wakaangalia zile hela kama zimetumika vizuri. Sitaki niadhibu wala sitaki nitukurupuke hapa kumchukulia mtu hatua kabla sijawa na uhakika. Huu mwezi gani huu?
Mei.
Mei, Juni, Julai, Agosti mimi nakuja tena hapa.
Sawa sawa.
Hapa katika kituo hiki cha afya Salawe kilichoko katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Mimi ni Frank Mshana, ITV.
Mtazamaji, usisahau kuendelea kuchangia kujibu swali la kipima joto ambalo linahoji kutunga sheria kali zaidi ya iliyopo. Je, kutakomesha vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa watoto na wanawake ngazi zote? Mtazamaji, tunakaribisha maoni yenu kuhusu taarifa yetu ya habari kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni XCOM kupitia anwani ya ITV Tanzania, Thread kwa anwani ya ITV TZ, Facebook kwa anwani ya ITV Tanzania, YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania, Instagram kwa anwani ya ITV TZ. Mtazamaji wa ITV, kwa nukta hiyo basi Tumefikia tamati ya taarifa ya habari kwa asubuhi hii leo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshiriki kukuletea taarifa ya habari, tunasema hatuna la ziada. Mimi ni Benjamin Mzinga. Tukutakie tu utazamaji ulio mwema vipindi vinavyofuata, na kinachofuata hivi sasa ni Kumekucha. Tafadhali endeleeni kuwa nasi.